Bwana Yesu asifiwe. Sehemu ya kwanza tumeangalia habari ya msingi na tunakwenda kuingia kuangalia yaani hatua ya pili, maana namba 2, tuweze kuona kwamba tunajifunza nini katika hayo ambayo Bwana ametuandalia siku hii ya leo. Katika kuhama kuelekea kulifahamu kusudi la kuumbwa kwetu, kwa sababu tunapojifunza hivi ni kwamba tumeianza safari. Tumeianza safari ya kuelekea kutaka kulijua kusudi la Mungu katika maisha yetu ni nini, na ili tuweze kuliendea, kulipokea na kuweza kulitendea kazi, kwa maana pia kuliishi. Kwa hiyo katika kuliendea ama kuendea safari hiyo ambayo ni ya kulijua kusudi la Mungu katika maisha yetu, kuna vitu ambavyo tunapaswa kuvifahamu. Kwa hiyo andika mambo muhimu ya kufahamu. Mambo muhimu ya kufahamu. Mambo muhimu ya kufahamu. Mambo muhimu ya kufahamu. Na kwanza unatakiwa utambue kwamba kazi ya kuhamishwa ili kuweza kuingizwa katika msingi, kazi ya kuhamishwa ili kuweza kuingizwa katika msingi wa Mungu au wa kimungu. Kazi ya kuhamishwa ili uweze kuingizwa katika msingi wa kimungu. Hii ina maana kuna watu wameokoka lakini bado wamekaa nje ya msingi, kwa maana tuliojifunza pale nyuma. Kwa hiyo kazi ya kuhamishwa kuingizwa katika msingi wa kimungu inamhusu yeye Mungu. Mungu hufanya hiyo kazi ya kunihamisha. Kwa nini yeye anafanya kazi ya kunihamisha? Kwa sababu ndio mwenye uwezo. Uwezo wa kunihamisha unatoka kwake. Kuna watu ambao hawataki kuishi katika maisha mabaya, hawapendi kufanya dhambi pamoja na kwamba wameokoka, lakini wanajikuta wameshindwa, wanajikuta wanaendelea. Na hii ndio kudhihirisha na kuthibitisha kwamba kazi hiyo ni ya Mungu mwenyewe, kwa sababu uweza unatoka kwake. Mungu asifiwe sana. Na uweza huo utaweza kutenda kazi kwangu pale tu nitakapofanya maamuzi mimi ya kumruhusu. Nitakapofanya maamuzi ya kumruhusu. Nitakapofanya maamuzi ya kumruhusu. Nitakapofanya maamuzi ya kumruhusu, basi yeye ataingia kazini kupitia Roho Mtakatifu anayeishi na mimi ndani yangu. Yeye ndiye atakayefanya hiyo kazi, maana Roho Mtakatifu ndiye uweza wake tunapokuwa hapa duniani wa kuweza kufanya hayo. Uweza wa kukataa Yale ambayo yaliyokuwa yananishikilia, uweza wa kukataa yale yaliyokuwa yakinishikilia ama yanayonishikilia uko mikononi mwangu mimi. Uwezo wa kukataa yale yanayonishikilia uko mikononi mwangu mimi. Uko mikononi mwangu mimi. Wako watu wanataka Yesu afanye kazi ambayo ni ya kwao wao kufanya, kitu ambacho hakiwezekani. Na kwa sababu haiwezekani, ndio maana tunajikuta mtu anaishi ama tunaishi katika wokovu huku tukiwa tuna mambo yasiyompendeza Mungu ndani yetu. Kusoma Yohana sura ya 11, anayesoma atanisomea. Yohana Mtakatifu sura ya 11,
Yohana Mtakatifu
sura ya 11 mstari wa 43 na 44.
unasema, naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni, akamwache aende zake.
Tunaona hapa kuhusiana kifo cha Lazaro. Kifo cha Lazaro kilikuwa na mambo mengi ndani yake, lakini tukiangalia tunaona kwamba baada ya Yesu Kristo kuja, kuitwa akaja, na Lazaro alikuwa amepoteza uhai. Lazaro alipoteza uhai wake wa kuishi hapa duniani kwa sababu kifo kilimkabili. Na sisi kuna wakati tunapoteza uhai wa kuishi kwetu katika wokovu kwa sababu tunakuwa tumekabiliwa na kifo cha rohoni. Kifo cha rohoni kikitokea kwangu, napoteza uhai wa rohoni. Tuna ulimwengu wa rohoni tunaoishi kwayo, na sisi tuliookoka ni muhimu kulifahamu, na tuna ulimwengu wa damu na nyama tunaoishi kwayo. Maisha tunayoyaona hapa duniani sio maisha, kwa sababu maisha yetu yamebase, yamejengwa katika msingi wa rohoni. Kwa maana hiyo ni kwamba maisha yangu ya wokovu ili yaweze kuwa hai, uhai huo unatakiwa uonekane katika ulimwengu wa rohoni. Nikifa katika ulimwengu wa rohoni, ina maana kwamba uhai wa wokovu wangu utapotea. Na uhai wa wokovu wangu ukipotea, udhihirisho wa wokovu wangu katika ulimwengu wa damu na nyama hautaonekana. Uhai wa wokovu wangu ukipotea katika ulimwengu wa roho, udhihirisho wake, yaani udhihirisho wa wokovu katika ulimwengu wa damu na nyama hautaonekana. Na hii ni tatizo kubwa ambalo linaloendelea sasa hivi. Kuna vifo vya kiroho vingi ambavyo vipo katika ulimwengu wa roho, vingi sana. Maiti ni nyingi sana katika ulimwengu wa roho. Uhai haupo kwa sababu watu wamekufa kiroho. Kinachoonekana katika ulimwengu wa damu na nyama ni miili ya marehemu ambao walikuwa wakiishi, lakini sasa hawaishi. Lakini kwa sababu hawajazikwa, ndio miili bado iko hapo inaonekana. Na ni kwa nini hawajazikwa?
Kwa sababu ufufuo bado uko wazi kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini ufufuo bado uko wazi kwa ajili yetu? Kwa sababu neema bado haijafungwa. Amina. Neema haijafungwa. Kwa hiyo mtu huyu bado uwezo wa kufufuliwa tena katika ulimwengu wa roho upo, kwa sababu neema bado ipo. Amina. Kwa hiyo tunaona kwamba Lazaro alikabiliwa na kifo, na ndipo uhai wa kuishi kwake hapa duniani ukapotea. Na ulipopotea akawa hawezi kuyafanya yale aliyokuwa anayafanya. Hawezi kula, hawezi kutembea, hawezi kusema, hawezi kufanya yale mambo yote alikuwa akifanya kama mwanadamu aliye hai katika ulimwengu wa damu na nyama. Na kwa sababu hizo ndio akaitwa amekufa. Kwa sababu kuna uwezo uliondolewa ndani yake wa kuyafanya hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ambayo tumeyasema tumeokoka, tunapokuwa tumepokea wokovu, kuna uweza wa kiungu huachiliwa ndani yetu ili kutuwezesha sisi kuyaishi yale maisha ambayo kwa mtazamo wa ulimwengu wa damu na nyama hayawezekani. Maanake nini? Maanake ni kwamba nitaweza kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu, na hapo ndipo kuliishi kusudi la Mungu. Ule uweza unakuwa uko ndani yangu, na uweza ule unapokuwa uko ndani yangu utanifanya mimi nitaweza kuyafanya hayo ambayo leo hii nimeokoka na siwezi kuyafanya. Nitaweza kuyafanya hayo ambayo tumeangalia katika kipindi kilichopita, kushika lile neno, nitaweza kuishika. Leo hii Biblia tuko nazo na tunasoma, lakini je, twayatenda yale yaliyoandikwa ndani? Jibu ni hapana. Twayaishi yaliyoandikwa ndani? Jibu ni hapana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni maiti. Kwa maana yake ni maiti katika roho, kwa maana kwamba ule uwezo wa kuyafanya hayo haupo ndani yangu, na kama haupo ndani yangu, mimi ni maiti katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni maiti katika ulimwengu wa roho, wala mtu asije akakudanganya ya kwamba kwa sababu ukisema umeokoka, ukishasema umeokoka mara moja ni basi. Mungu hana kazi ya kufutafuta daftari lake kila saa kufuta, sijui umetenda dhambi, haya umerudi, umetenda dhambi, umerudi. Huo ni uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maisha yetu yanasomeka, yaani unafutika katika ulimwengu wa roho wakati umeyachafua maisha yako ya mwilini. Kwa maana kwamba tuliupokea wokovu wetu katika ulimwengu wa roho ili kuunganisha maisha yetu ya ulimwengu wa rohoni na ulimwengu wa mwilini, ambayo tutakwenda kutoa hesabu ya maisha yetu ya mwilini mbele za Mungu. Wakati huo ni katika roho sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu akija akinidanganya aniambie kwamba wewe siku ile uliokoka ni basi. Si kweli. Si kweli. Maana ya wokovu ni kuyaishi maisha ya toba. Kuyaishi maisha ya toba. Kila itwapo leo, kila dakika, kila sekunde na nukta, ni kuyaishi maisha ya toba. Lakini je, twayaishi? Majibu tunayo sisi, kila mmoja analo jibu lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo, Lazaro alikufa akapoteza uhai wa kuishi hapa duniani, akawa hawezi kufanya yale alikuwa anaweza kufanya hapa duniani. Ilimhitaji Yesu kuja kumfufua.
aweze kurejelea tena uhai wa maisha yake ya hapa duniani. Na alipokuja Yesu, haya akalia kwa sauti kuu, akaita, Lazaro, njoo huku nje, toka huko kaburini, toka katika ufu wako, toka urejelewe uhai wako. Na Lazaro akafungua macho, uhai ukarudi ndani yake. Baada ya hapo tunaona Yesu anawaambia watu, mfungueni sasa. Anaweza kusifiwe sana. Toeni hizo sanda, toeni hizo sanda ili aweze sasa kuanza kuweza kutembea. Maana Lazaro njoo huku nje, haya angebaki vile vile, still bado alikuwa amezungushiwa, wazungushiwa sana. Watu wa zamani walikuwa wanabingiliziwa, watu sasa hivi wanafunikwa, bingiliziwa na bingiliziwa na bingiliziwa hiyo sana, anazungushiwa na zungushiwa. Kwa hiyo mikono yake haiwezi kuinuka. Pamoja na kwamba angekuwa yuko hai, bado mkono usingeweza kuinuka kufanya kitu. Na hiyo ni stage ambayo watu wengi waliookoka wapo. Anaweza kusifiwe sana. Walipoitwa wakaitika, wakabakia hapo. Walipoingia wakajiharibu, wakarudi tena, wakaingia katika matengenezo, wakabakia hapo. Kwa hiyo wanaona, wanaishi, wanauona wokovu, wanaukiri wokovu, lakini bado ule uwezo wa kuweza kuyafanya yale ambayo walitakiwa kuyafanya unakuwa bado haupo ndani yao, kwa sababu kuna vitu vile ambavyo mtu anatakiwa kuvifanya yeye, na yeye bado amekaa anasubiri Yesu avifanye. Yesu hawezi kufanya. Yesu hawezi kuingia kwenye maamuzi ya mwanadamu hata siku moja. Mungu ana principles, ana misimamo yake. Siku zote huwa anasema Mungu hataumba kila siku, hatabadilisha, hatafanya leo hiki, kesho afanye hiki, kesho kutwa afanye hiki. Akili zetu za kibinadamu ndio huwa tunafikiria kwamba Mungu anafanya hivyo ama anaweza kufanya hivyo, lakini Mungu hafanyi hivyo. Yeye alipofanya mwanzo alimaliza. Kwa maana ni kwamba hatarejea tena kubadilisha kwa sababu ya mfumo wa dunia ya kisasa. Hapana. Hapana. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba yeye Mungu wakati alipoweka utashi ndani ya mwanadamu wa kufanya maamuzi, ni kwamba amekupa wewe uamue. Hata alipoleta wokovu hakubadilisha mfumo huu, aliuacha. Na huo mfumo ndio ulimpa Hawa kufanya maamuzi kumfuata shetani, kumsikiliza, na Mungu hakumuingilia. Na mfumo huo ndio unaotupatia sisi leo kufanya maamuzi na Mungu hawezi kutuingilia. Mfumo huo ndio unaonipatia mimi kufanya maamuzi wakati ambapo nimeshatambua ya kwamba niliharibu hapa, niliharibu. Kwa hiyo nahitaji Yesu tena. Ninapoita Yesu ananifufua katika ulimwengu wa roho na kuniambia, Hellen, toka nje sasa, huko ulikoshikiliwa. Nafungua macho, nagundua kweli nilikuwa nimeshaanza kupotea. Pamoja na kwamba kweli nilikuwa nimeshaanza kupotea. Okay. Sasa uwezo wa mimi kuishi maisha yanayonistahili uko mikononi mwangu, kwa sababu Yesu hawezi kuibeba Biblia akaileta mbele yangu nisome. Ni mimi ndio natakiwa niichukue nisome, si ndio? Nijifunze namna ya kuishi. Yesu hawezi kunibeba mgongoni akanitoa nyumbani anilete kanisani ili nije nikasikia mafundisho. Maamuzi na uwezo uko mikononi mwangu ili niweze kusikiliza, kutembea katika njia zake kupitia mafundisho ambayo ninayofundishwa. Yesu hawezi kufungua kinywa changu akasema omba sasa wewe, omba sasa, labda kama kuna emergency. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni maamuzi yangu ndio nitafanya mimi kwamba niombe ili niweze kumshinda adui katika maisha yangu. Kwa hiyo huo uwezo ni wa kwangu na haumuhusu yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba wakati ambapo Lazaro Ameitwa, toka nje, toka, toka, toka kwenye umauti. Aliamka na akabaki pale anawatazama watu. Lakini Yesu akawaambia watu, fungueni hizo sanda. Ndipo walipofungua sanda, na alipofunguliwa sanda ndipo aliweza kutoka na kwenda. Kwa hiyo immediately ninapokuwa maisha yangu yamekaa vibaya na nikarejea tena, kwa sababu kumbuka yaliharibika kwa sababu kuna mahali nilifanya uzembe. Sasa nimesharejeshwa tena, alafu nikaendelea na uzembe ule ule, ina maana kwamba nitarudi kule kule, nitakufa tena, nitakufa tena, na uhai wangu wa rohoni utaondoka, hautakuwepo. Lakini nitakapoichukua nafasi ya kusimama na kusema nilifanya mzaa wakati ule, mimi nilikuwa siombi, mimi nilikuwa sisomi neno, mimi nilikuwa tena mjeuri, siji kanisani, nilikuwa hata mchungaji akiniita siendi, nilikuwa sasa hivi sitaki tena yale ambayo yalikuwa yananishikilia wakati ule, kwa sababu unayajua, sitaki tena. Kwa hiyo sasa hivi nabadilisha mfumo wa maisha yangu, nitakuwa nasoma neno, nitachukua nafasi kwa ajili ya Mungu, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Hayo ni maamuzi yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna mtu atakuja kukufanyia hayo, kwa maana kwamba Mungu hatashuka kuja kuyatengeneza. Sasa kuna watu ambao wamekaa wanasubiri Yesu aje akawatengenezea hayo. Kama hatawatengenezea, ila atakachokutana nacho ni kifo cha kiroho cha kuondoa uhai wa wokovu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo hii tunaona kwamba tumebakia kuwa baridi. Tuko tu kwenye wokovu kama vile ni aibu. Hiyo ndio lugha naweza nikaisema, ni aibu kwa kanisa, kwa sababu sura inayotakiwa kufahamika nayo ama kuonekana nayo kanisa sio inayoonekana nayo. Ina maana kwamba kuna kitu lazima kifanyike ndani yetu, na kitu hicho hakimhitaji mtu mwingine, kinakuhitaji wewe na mimi niliyesimama hapa kwa ajili yangu na wewe kwa ajili yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe. Ukiendelea na mfumo wako unaofikiria wewe kwamba uko sawa, kumbuka tumejifunza habari za Roho Mtakatifu kutuendesha. Mimi nadhani niseme nitoe mfano mdogo kwangu mimi. Kuna wakati nilishajiendesha, haya nao kufundisha nilishayaishi mimi. Na kufa kiroho nishakufaga huko nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninakufundisha kitu ninachokijua. Nilishakufaga huko. Lakini nikafufuka. Lakini nilipofufuka katika roho nilifanya maamuzi. Kwa sababu niliangalia yale ambayo niliyokuwa nayo, nikaona kwanza tu nilikaa nikasema, Yesu nakushukuru sikufa kipindi kile. Kwa sababu kama ningekufa kipindi kile, hakuna kitu hata kimoja kingeniondoa mimi kwenda jehanamu. Yaani mimi nilikuwa ni wa kule moja kwa moja. Nilikuwa nimeokoka, nilikuwa ninahubiri. Sio kwamba nilienda kufanya uzinzi, hapana. Achana na hayo mambo hayo. Maisha tu ya kawaida. Kulipuuzia neno la Mungu, unafahamu kwamba ni dhambi. Wewe unayefikiria kwamba utabeba Biblia uje ukaisome hapa kanisani, kama huwezi kumheshimu Mungu, kwani Mungu tunamheshimu kwa wapi? Wewe unamheshimu Mungu, unafikiri kumheshimu Mungu ni katika nini? Katika neno lake. Unapopatia neno lake nafasi, umemheshimu. Ukinipenda utalishika neno langu. Unalishikaje na wewe hauna, ulichukui, ulisoma? Unakuja kufungulia Biblia kanisani. Kumheshimu Mungu, kumwabudu Mungu huyo mmoja ni pale mahali ambapo utaheshimu neno lake na utaheshimu unaposikia jina lake. Na hiyo siku tukiondoka hapa, mtakumbuka hili neno tutakapokutana kule. Watu wengi itafute zile amri 10 za Mungu. Zitafute amri 10 za Mungu. Amri ya kwanza tu inakutaka usikae mbali na neno lake. Hiyo tu. Huwezi kumheshimu Mungu kama uko mbali na neno lake, maana sheria zake ziko ndani ya neno lake. Sasa wewe utamheshimu kutoka wapi?
Leo hii kanisa limeshindwa kumheshimu Mungu kwa sababu limekaa mbali na neno. Leo hii watu watakuja kanisani na Biblia, hawaji na Biblia. Hawaji. Hawaji. Wengine hawana kabisa, mtu ameokoka. Kazi yake ni kuangalia tu raba gani nzuri, sio t-shirt gani nzuri, sio gauni gani nzuri, na 20,000, 30,000, Biblia 17,000, hata siku moja haiwazi.